May be seated in the presence of God.
Tutakwenda kumkaribisha mchungaji wetu.
We're going to welcome our pastor.
Haleluya.
Praise him.
Ana neno linatoka kwa Bwana.
He has a word from the Lord this morning.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Glory to God.
Praise him.
Kuna aina ya pasta ukiwa nao unalala usingizi.
There's a certain type of pastors when you have you can because while you're sleeping, he's praying.
Hey, Shamaya. Manake wewe ukiwa umelala yeye anaomba. Haleluya. Haleluya.
Praise him.
Anasema nitawapa pasta wa moyo wangu.
The Bible says he will give you pastors of your own heart.
Sio wewe kujichagulia, yeye ndo anawajua. Wakati wewe umelala, anamwamsha pasta, anamwambia muombe.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu, rabasheketa.
Haya, muombe. Glory.
Hallelujah.
Haleluya.
Kwa jina la Yesu.
Mungu akubariki sana Pastor Donis.
May the Lord bless you, Pastor Donis.
I'm so proud to be under you.
Tunajivunia kuwepo chini yako baba.
Na ninaamini kila mmoja wetu anajivunia kuwa na pasta kama Pastor Donis.
And I believe every one of us is proud because the father was a pastor and now the son is a pastor.
Maana baba alikuwa pasta, mtoto alikuwa pasta. Hiyo ndio inaitwa mkoba wa ukoo.
Hallelujah. Praise him.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Hey, karibu sana na Mungu akubariki.
We praise you, Jesus. Welcome, Pastor. And may the Lord bless you abundantly.
Tunakupenda. Amen.
We love you so very much, Pastor. Hallelujah.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Hallelujah. Praise him.
Naomba makofi tena kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Clap your hands for Jesus.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu tena.
Hallelujah. He's worthy.
Amen. Asante sana.
Asante Mfalme. Hallelujah.
While you're still standing,
Wakati bado mmesimama,
I want you to ask you to close your eyes. I need you to close your eyes.
Naomba mfunike macho.
Jesus. Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Holy Spirit of the living God, I'm standing right now before your people. Use me like a vessel for your glory. Fill this place with your presence. Touch every heart in this room. Speak to us today, oh Father. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema nasi leo.
Oh, speak to us, Lord.
Sema nasi leo.
Speak to us, God.
Sema na watoto wako Bwana.
Speak to your children, Almighty God.
Nitumie kama chombo
Use me as a vessel
na mimi unibariki kwa jina la Yesu Kristo.
and also bless me as well. In the name of Jesus Christ.
And everybody say amen.
And everybody say amen.
Piga makofi tena zaidi kwa Yesu.
Hallelujah, hallelujah. Clap for Jesus, clap for Jesus.
Makofi tena kwa Yesu, makofi tena kwa Yesu.
Clap for Jesus, clap for Jesus. Hallelujah, hallelujah.
You may be seated in the presence of God.
Naweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Hallelujah.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo.
I thank God for this morning.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja wenu.
I thank God for each one of you.
Mungu awabariki sana.
May God bless you richly.
Naomba umgeukie mwenzako,
I ask that you turn to your neighbor.
msalimie, mwambie umefurahi kumuona.
Greet your neighbor and say, I'm very happy to see you today.
Unapomwambia tabasamu kidogo.
As you are saying that, please smile.
Na ni vizuri usimame pia. Simama umsalimie na yule mwingine wa pale nyuma
Please get up and go across the room and reach out to your neighbor. Greet them with a big smile on your face.
katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Msalimie kila mmoja unayeweza. Tell somebody you're so happy to see them today.
Mwambie jirani yako umependa sana kumuona siku ya leo.
Show them some love. Show them some love.
Show your neighbor some love. Go greet your neighbor.
Waoneshe upendo, waoneshe upendo.
Show your neighbor some love. Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah.
Tumekuja nyumbani mwa Bwana.
We are in the house of the Lord.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu.
We thank God for each one of you.
Mungu awabariki sana.
May God bless you tremendously. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Nasikia uwepo wa Mungu mahali hapa.
I feel the presence of the Lord in this house.
Roho Mtakatifu yupo hapa.
Holy Spirit is in the house.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naona wengine mnapeana hug, that's good. Jambo zuri hilo kupeana hug.
I see that some of you guys are hugging. That's a wonderful thing.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Ni mahali hapa kanisani tunaoneshana upendo.
It's a church that where you show each other love.
Mungu awatie nguvu kabisa.
May God strengthen you. Amen.
Mungu awabariki jamani, watu wa Mungu.
May God bless you, people of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nafurahi kumwona kila mmoja wenu.
I'm very happy to see each one of you.
Nafurahi sana sana kumwona kwanza mke wangu mzuri.
I'm very happy to see my beautiful wife.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Mungu akutunze.
May God protect you
Aendelee kukupa ujana
and continue to make you younger and younger and beautiful for His glory.
kwa ajili ya utukufu wake.
Amen.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Asubuhi hii Bwana ana neno kwa ajili yetu.
This morning, the Lord has a word for us.
While Dabin's trying to fix that, but I want you to know God is here.
Hallelujah.
Wakati David anafix mashine, nataka ujue kwamba Mungu yupo mahali hapa
And He's going to bless us.
na ataenda kutubariki.
Ninaomba ukae sasa.
I ask you that you may be seated.
Watabadilisha waya. Dabin Dana anajua namna kufanya hivyo, alifanya kwenye ile speaker nyingine.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja wenu.
I thank God for each one of you.
Nimefurahi pia kumwona Elder Gladys.
I'm very happy to see Elder Gladys.
Hallelujah. Amen.
Siwezi kumsahau.
I cannot forget her.
Tumekuwa naye kwa miaka mingi sana.
She's been with us for a very long time.
Amen. Amen. Amen.
Ni mtumishi wa Mungu ambaye aliokoka kama kutoka Catholic.
Amen.
She's a servant of the Lord who was born again from Catholic.
Alipokuwa ameingia kanisani alijifunza kila kitu kama mtoto mchanga,
Amen.
When she came to church, she learned everything like a young baby.
na sasa ni mtumishi.
And now she's a servant of the Lord.
Hallelujah.
Tumpigie Mungu makofi.
Praise him.
Now let's clap for Jesus. Hallelujah.
Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja wenu.
But I also thank God for each one of you.
Nataka mjue tunawapenda sana.
I want you to know that we love you very much.
Nafurahi kuona wale ambao mmetutembelea leo.
Amen.
I'm very happy to see those who have come to visit us today.
Lakini pia nafurahi kwa wote mmeweza kuja kanisani leo.
I'm also very happy that all of you are able to come to church today.
Nafurahi kumuona Eric
Hallelujah.
I'm very happy to see Brother Eric.
Kigalo, Mungu akubariki sana.
Mr. Kigalo, may God bless you tremendously.
Tunakupenda sana.
Amen.
We love you so much.
Nafurahi kumuona Richard Mabadi.
I'm very happy to see Mr. Mabadi.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
May God bless you as well very much.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya leo.
We thank God for this service this morning.
Nina neno kutoka kwa Bwana.
I have a word from the Lord.
Nimekuwa nalo kwa muda sasa
I've had it for a while now.
nikilifanyia kazi.
I've been working on it.
Ninataka unisikilize.
I want you to pay attention.
Ninaomba masikio yako yote mawili.
I'm asking for your full attention, both ears, please.
Mgeukie mwenzako mwambie mchungaji anataka masikio yako yote mawili.
Turn to your neighbor and say to your neighbor, I need both of your ears. I need your attention.
Nitajitahidi kwenda kwa haraka.
I'm going to move quickly, fast.
Sitafuti kumaliza huu ujumbe leo,
I'm not looking to finish this message today,
lakini natafuta kukupatia yale ya muhimu kwa leo.
but I'm looking to give you the very important nuggets today.
So I really, really need your full attention.
So I'm really looking for your full attention.
Ninaamini Mungu ana neno kwa ajili yetu.
I believe God has a word for us.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Nilipokuwa nikimwomba Mungu
As I was praying to the Lord
niweze kusema nini kwenu,
to ask, what should I bring to you?
moyo wangu ulikuwa una mengi sana ya kuzungumza.
My heart wanted to speak a lot to you today.
Kumbuka kwamba mimi ni mchungaji lakini ni baba pia.
Remember, I am a pastor, but I'm also a father as well.
Na kwa sababu ni baba ninakuwa na mengi nayopenda niseme.
But because of my position as a father, I have a lot to speak to you.
Kwa hiyo nilikuwa ninatafuta ni nini nitasema mpaka pale Roho Mtakatifu aliponiwekea nizungumze kwenye hili moja.
So I was looking for what to say until the Holy Spirit put in my heart what to say to you today.
Ujumbe wa leo, kichwa cha habari
The message today, the title of my message,
Kiswahili inasema dhambi iliyojificha uhalisia wake na madhara yake.
in Swahili, I mean in English is
Ni sema kwa Kiswahili, Kiingereza inasema camouflage sin and the repercussion thereof.
Camouflage Sins and Repercussions Thereof.
Dhambi iliyojificha uhalisia wake na madhara yake mabaya.
Dhambi iliyojificha uhalisi wake na madhara yake mabaya.
The camouflage sin and the repercussion thereof.
Camouflage, the camouflage sins and the repercussions thereof. Hallelujah.
Maisha yetu kila siku, watu wa Mungu,
Our life every single day, people of God,
ni muhimu sana tuwe tunakumbushana kuhusu dhambi.
it's very important that we remind each other about sin.
Dhambi ndiyo iliyotuletea matatizo duniani.
Sin is what brought problem on this earth.
Dhambi ndiyo iliyofungua mlango wa kila shida.
Sin is what opened the door to every single problem we have.
Dhambi ndiyo mpaka leo inakuwaga sababu ya shida nyingi.
And sin is the source of most of our problem today.
Kwa hiyo ninahitaji unisikilize sana.
So I really need for you to listen to me.
Haya ninayotaka kuyasema leo yatakusaidia
What I'm about to share with you is going to help you.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Nina maneno machache ambayo ninapenda nikupatie maana zake.
So I have few words I want to give you the definition to.
Nitayasoma kwa Kiingereza.
I will read them in English.
Neno la kwanza ni camouflage.
The first word is camouflage.
Camouflage is a specific method of concealment that alters an object or animal's appearance using color, pattern, and or shape to blend into surroundings and avoid detection. Hii maana ni ya muhimu sana uelewe.
This definition is very, very important that you understand it.
Ninatamani sana Roho Mtakatifu akusemeshe,
It's my desire for the Holy Spirit to speak to you.
akusaidia hata tafsiri ambayo huisikii inatoka kwenye mic,
Even to know the definition that is not coming from the mic.
upate ujumbe wa leo.
So you may get the message today.
Amen.
Camouflage. Hili neno linamaanisha kwamba ni kitu ambacho kinajibadilisha kwa kujiwekea rangi tofauti tofauti.
Jesus.
This word is meaning that it changes its colors.
Ni kitu kinachojibadilisha rangi
It's a thing that changes colors.
au mtu anayejibadilisha rangi
Or a person who changes his Color
na kutumia rangi tofauti tofauti ili afanane na mazingira yaliyopo
and using different color in order to match the environment he's in,
kwa lengo la kutokugundulika.
in the purpose or with the intention of not being identified or recognized.
Tuko pamoja?
Are we together?
Yes, sir.
Hilo ni neno la muhimu sana leo.
That is a very important word today.
Camouflage.
Come on, friend.
It is the ability to change your color
Ni uwezo wa kubadilisha rangi
and use any means possible
na kutumia njia yoyote inayowezekana
to change who you really are
kubadilisha wewe namna yako ulivyokuwa wewe
so that you avoid being detected.
ili kujificha usigundulike au usionekane.
Hii ni mbinu ambayo wanajeshi wanaijua
This is a technique the soldiers know it very well.
na wanaitumia katika wakati wa vita.
And they use it during war.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nimesema Mungu atusaidie sana.
I repeat, may God help us.
Hii njia shetani nayo anaijua.
The devil also knows this technique.
Wanajeshi wanaitumia leo, lakini yeye shetani alianza kwanza.
Amen.
The soldiers use this, but the devil is the one who started this method.
Kitabu cha Hosea sura ya kwanza na sura ya pili
The book of Hosea 1 and 2
inasema kwamba when the children of God had gone to present themselves before the Lord,
inasema watoto wa Mungu walipokusanyika mbele za Mungu,
Satan also was among them.
inasema shetani pia alikuwepo katikati yao.
The children that present themselves before the Lord, they did not know that the devil was among them
Watoto wa Mungu walipojicollect mbele za Mungu hawakujua shetani alikuwa katikati yao pia, kwa sababu alikuwa amejificha.
because it was camouflage. It was God that they identified him.
Ni Mungu ambaye aliweza kumgundua shetani.
It was God that identified him.
Ni Mungu ndiye ambaye alimgundua yeye shetani.
I want you to understand something here.
Nataka ujue kitu mahali hapa.
When someone has the ability to deceive you of his appearance, the actual appearance,
Nataka ujue kwamba kama mtu ana uwezo wa kujibadilisha jinsi alivyo,
is a very dangerous person.
ni mtu hatari sana.
Amen. Amen.
And this technique, mbinu hii, shetani anaipenda.
Na mbinu hii, the devil loves it.
Kwa hiyo ziko dhambi ambazo ameziwekea camouflage.
Kwa hiyo there are certain sins that devil amezificha.
Jesus.
Hizo dhambi usipokuwa mwangalifu, unaweza usigundue ni dhambi.
And those type of sins, if you're not careful, you might not even know that these are sins.
Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu sana,
So you need to be very careful.
kwa sababu Biblia inasema mshtaki wako Ibilisi
Because the Bible says you accuse of the devil, like the roaring lion,
kama simba aungurumaye, yeye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
he is rolling to find somebody to devour.
Katika kuzunguka kwake,
As he's roaming around,
mahali pengine inabidi atumie hali ya kujificha.
so in certain places he has to camouflage himself.
Mungu atusaidie sana.
May God truly help us.
Hilo ni neno la kwanza ningependa ulijue.
So that's the first word I want you to know.
Neno la pili ni repercussion.
And the second word I want you to learn is repercussion.
Nitakupatia maana kwa Kiingereza.
I will give you the meaning in English.
Repercussion is an often indirect, widespread, or long-lasting consequences or effect resulting from actions or events. It frequently refers to negative outcomes or fallout. Repercussion, in short, ni matokeo ya jambo,
Repercussion, in short, is a result of certain thing, of an action.
matokeo ya kitendo,
It's an outcome of an action,
lakini matokeo mabaya.
But it's a negative outcome.
Tuko pamoja, watu wa Mungu?
Are we together, people of God?
Dhambi
Sin
inakuwa siku zote na matokeo mabaya baadaye.
always has a negative repercussion.
Inaweza ikakudanganya
Sin can deceive you
kwa kujileta kwako na picha tofauti kabisa.
by camouflage yourself.
Inaweza ikaja imevaa mtu
Sin can come wearing as a person.
aliyevaa kanzu,
It can come as a person wearing a long robe, who speaks in tongues and who carries a Bible.
ananena kwa lugha, amebeba Biblia. Wewe ukaona hiyo sio dhambi,
But you can see as if it's not a sin.
lakini yenyewe imekaa pale imetulia.
But that sin is just sitting there quietly, quietly.
Lakini ukitulia vizuri na kuwa mtu wa kuomba vizuri,
But if you sit quietly and be prayerful,
haitaweza kujificha milele.
it cannot hide itself forever.
Kuna mahali utaigundua.
There is a place you're going to identify it.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Shetani bado anaendelea na kazi ile,
Now the devil continues with the same job.
huwa anawatafuta ambao wanaweza wakamsaidia
He is always often looking for people who can help him to carry sin so it cannot be seen.
kuibeba dhambi isionekane. Ndio maana tunahitajika
And that is why it's very important.
kujifunza namna ya kumgundua shetani.
It's very important to learn how to identify the devil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mguse mwenzako mwambie unaelewa.
Touch your neighbor and say, do you understand?
Neno la tatu
The third word
ni loss.
ni kupoteza.
Nisikwambie maana zake nyingi, lakini nikwambie chache.
I'm not going to give you too many definitions, but I'm just going to give you a few.
Nitazisoma kwa Kiingereza, nisikilize.
Also, I'm going to read in English.
Loss is a noun referring to the act of losing, the state of no longer having something. It is a failure to gain, win, obtain, or utilize something or somebody. It is a decrease in amount, a magnitude, a value, a respect, an honor, or degree.
Amen.
Loss ni kupoteza.
Hasara ni kupoteza.
Loss. Loss ni kupoteza.
Loss is kupoteza.
And I need you to not be talking. I need you to listen to me.
Nataka uache kuongea, nataka unisikilize.
If I had the ability to show your future
Ningekuwa na uwezo wa kukuonesha maisha yako ya mbele
and how sin is desiring you
na jinsi ambavyo dhambi inakutamani
to destroy your life,
kuangamiza maisha yako,
you'll pay more attention to what I'm teaching today.
utakuwa na jitihada kusikiza nachokifundisha leo.
Everybody who feels safe today
Yoyote anayejisikia kwamba yuko salama leo
and feels comfortable
na anajiona yuko kabisa shwari kabisa
of that safety,
na ile ulinzi wa leo, you are lying to yourself.
unajidanganya. Hata kama unajisikia uko salama kabisa,
Even if you feel safe today, you are not really safe
hauko salama, kwa sababu unaishi duniani.
because you are living in this world.
Na Biblia inasema shetani alitupwa wapi?
The Bible says, where was the devil thrown into?
Mungu atusaidie sana.
To the world. May God help us.
Kwa maana nyingine, kuna uwezekano kabisa kutokana na neno,
So it's very possible, based on the world,
shetani alitupwa duniani kabla wewe hujatokea.
that it's possible that the devil was thrown on earth before you were born.
Kwa hiyo wewe huwezi kuwa mjanja kuliko yeye.
So there is no way you can be more smart than he is.
Hapa ni mahali pake.
This world is his.
Kwa hiyo ukinisikiliza itakusaidia.
So if you listen to me, it will help you.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Neno jingine ni damage.
The next word I'm going to share is damage.
Definition inasema damage refers to spiritual or physical harm, injury, or loss that reduces the value, usefulness, or function of a person, property, or reputation.
Damage kutokana na maana
Damage or uharibifu, by the definition,
ni harm kwa Kiswahili ni harm. Ndio kunisaidia Kiswahili kidogo.
Maumivu.
Ni harm ni kama kupatwa na baya au kuumia, kudhurika. Kudhurika ambako kupata kuna kuondolea kitu.
Okay. So damage is something when it happens to you, it's going to remove something away from you.
Tuko pamoja?
It's harming you.
Tuko pamoja, mnanisikiliza?
Are we together? Are you listening to me?
Haya maneno nimekupatia
These words I shared with you are very, very important in my message today.
ni ya muhimu sana kwenye somo langu leo. Neno la mwisho ni pain.
The last word I want to share is pain.
Nisikueleze sana pain ni nini kwa sababu unaelewa pain ni nini.
I don't want to go deeper into about pain because you know what pain means.
Pain ni uchungu.
Pain means uchungu.
Pain ni maumivu.
Pain is uchungu.
Sasa pain kwa tafsiri hapa, nisikilize vizuri.
Okay?
Inasema pain is unpleasant sensory and emotional experience signaling potential or actual tissue damage, acting as a vital warning system. Sijui Kiswahili cha kukuelezea.
I don't know exact Swahili word to explain to you.
Watu wengi tunapita kwenye pain mbalimbali,
Lots of us go through different type of pain.
lakini kwa maana hii pain zingine
But based on the definition, other type of pains
they just come to signal you
zinakuja kukutaarifu
a vital warning.
message ya muhimu sana.
Kuna machungu mengine yakikupata,
There's some type of pain when they happen to you,
kuna maumivu mengine yakikupata.
and pain that happens to you,
Watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana.
may God help us.
Yanakuwa kama kiashiria
Those pain become as a signal.
ya tatizo kubwa linakuja mbele.
Amen. That's
They are signal of a major problem coming ahead of you.
Kwa hiyo Mungu amefanya machungu kama warning system
So God has created pain as a warning system
katika maisha yako kila siku.
in your daily life.
Chukua hilo kama jambo la muhimu.
Take it as this is something very important.
Warning ni mfumo, system ni mfumo, si ndio?
right.
System is in mfumo.
Kwa hiyo warning inapotokea kupitia pain, unatakiwa kujitahidi kuelewa.
So when warning happens in a form of pain, it's very important to understand.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kichwa cha habari kinasema nini?
What is our title of the message?
Dhambi iliyojificha uhalisia wake na madhara yake mabaya.
The camouflage sin and the repercussion thereof.
Yes.
Mnanisikia?
Amen. Are you guys hear me?
Repercussion ni matokeo.
Repercussion is a result.
Matokeo mabaya.
It's a bad outcome.
Kuna vitu vitatu dhambi itakuletea.
There are three things that sin can bring to you.
Moja, itakuletea kwanza loss.
The first thing that sin will bring to you is loss.
Dhambi itakuletea upotevu, kupotelewa na vitu au kupotelewa na chochote kile.
So sin can cause you to lose something.
Ninatamani sana unielewe.
It's my desire for you to understand me. Oh.
Vitu hivi vitatu, they're guaranteed to happen to you when you entertain sin.
Hivi vitu vitatu ni lazima vitokee kama ukiendelea kutenda dhambi.
Dhambi inapokuja
When sin comes,
ina tabia, haiji peke yake.
it has a tendency of never come alone.
Biblia yako inasema hivi,
Your Bible says,
kwa mtu mmoja dhambi iliingia,
in one man sin entered,
na mauti ikafuatia.
And death came along after that.
Kwa hiyo dhambi inapokuja, mauti iko nyuma yake.
So when sin comes, death is coming right behind it.
Mauti inakaa katika njia tatu.
Now, death is sitting in the three different areas.
Kwanza inakuja kama kupotelewa,
So the first thing it comes is as a loss.
lakini pia inakuja kama damage, kuumizwa.
Also, death comes to pain, to give you damage or pain.
Halafu inakuja kama pain.
And also it comes in the form of pain.
Haya matatu ya lazima yawe yameambatanishwa kwenye dhambi.
These three things must accompany sin.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Are you guys hearing me?
Dhambi ilipoingia duniani
When sin entered the world through one man,
kupitia mtu mmoja, mauti nayo ilifuatia pale.
death also entered.
Kulikuwa hakuna kufa.
There was no death prior.
Maisha ambayo Mungu aliyetengeneza, kulikuwa hakuna kufa.
The life that God created, there was no death.
Lakini dhambi ilipoingia, mauti si huko imejificha wapi?
But when sin entered, I don't know where death was hiding at.
Biblia haisemi kwamba dhambi iliambia mauti njoo.
The Bible said it does not say that sin called death come.
Haisemi.
The Bible does not say that.
Ila tu dhambi ilipoingia,
But as soon as the sin entered,
mauti ikajua mwenzangu lazima nimfuate yule.
now death knew that I must follow my friend sin.
Na popote dhambi ikiingia, ninakwambia lazima mauti isogee.
And wherever sin entered, I guarantee you death must be next to it.
Na mauti ina akili,
And death has brain.
inakuja kwa tofauti tofauti.
It comes in a different form.
Inakuja kwanza kimya kimya, kwa sababu ina kazi maalum.
It comes silently first because it has a special assignment.
Usipokuwa mwangalifu, lazima mauti itakuchukua.
If you're not careful, death will wipe you away.
Kwa sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi
Because the Bible says the result of the reward of sin, the wages of sin
ni kifo, mauti.
is death. The wages of sin is death.
Narudia tena, Biblia inasema kwa mtu mmoja
I repeat again, the Bible says in one man, sin entered, and death will follow along after that.
dhambi iliingia na mauti ikafuata pia. Mstari huo unatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12.
That is from the book of Romans chapter 5 verse 12.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Naomba unisikilize kwa makini.
I want you to listen be carefully.
Kwa hiyo nimekupatia maana za muhimu hizo tano.
So I gave you very important 5 definitions.
Naomba usizipoteze.
I urge you not to lose those definitions.
Haleluya. Nataka nikimbie kwa haraka kidogo.
Hallelujah. I want to move a little faster.
Nina muda mfupi sana.
I have very little time.
Na nikupatie mistari ya kumbukumbu ya kuandika leo.
Now I'm going to give you few scriptures for you to write down.
Mstari wa kwanza ni hiyo Warumi sura ya 5 mstari wa 12 mpaka 21.
The first scripture is the book of Romans chapter 5, verse 12 to verse 21.
21. Halafu kitabu cha Mwanzo sura ya 3,
And the book of Genesis chapter 3.
kama unaandika hurry up.
As you're writing, please hurry up.
Mwanzo sura ya 3,
Genesis chapter 3.
Isaya sura ya 1 mstari wa 18.
Isaiah 1 verse 18.
Hiyo ni mistari michache katika mingi ambayo nitakupatia leo.
Those are a few scriptures I'm going to give you among many I'm going to share with you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Muda wangu unanikimbia sana.
My time is going fast.
Ngoja nikupatie hii aina ya kwanza ambayo inajiambatanisha na dhambi.
Let me give you the first way that sin attaches itself.
Tumekubaliana kwamba dhambi ikiingia, mauti inafuatia.
We agree that when sin enters, also death and follows after that.
Hebu tusome Warumi sura ya 5 hiyo,
Let's read the book of Romans chapter 5,
mstari huo wa 21.
verse 21.
Mstari wa 12, I'm sorry.
Sorry, verse 12. Romans 5, verse 12.
Elder Gladys atasoma, nataka mtu ambaye yuko tayari kusoma.
Okay, Elder Gladys.
I will read in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Therefore, just as sin entered the world through one man, and death through sin, and in this way death came to all men, because all sinned.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hebu tusikie Kiswahili chake.
Warumi 5 mstari wa 12.
Aha.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Mauti ikawafikia watu wachache.
Death entered to what? All men.
Mguse mwenzako mwambie dhambi, mauti ikawafikia watu wote.
Touch your neighbor and say, sin touch everybody. Enter everybody.
Huu mstari unabeba maana kubwa.
This verse carry a deeper meaning.
Kama tutasahau mistari mingine, tusiusahau huu.
If we're going to forget any scripture, do not forget this scripture.
Inamchukua tu mtu mmoja kuleta dhambi na mauti inafuatia.
It takes one person to enter sin and the death will follow.
Tutarudia tena sentence. Inachukua tu mtu mmoja kuleta dhambi.
It takes one person to bring sin
Yes. Na mauti inafuatia.
and then death follows after that.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nahitaji sana mabinti zangu mpay attention.
I'm asking all my ladies over here to pay attention.
Naomba mnisaidie mabinti zangu waweze kuelewa neno la leo.
Please, I'm asking for my young ladies to understand the word today.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninapohubiri hapa nahubiri kama mchungaji afu nakuwa baba pia.
When I preach here, I preach as a pastor, but I'm also a father as well.
Pastor Nono akiwa anahubiri anakaa kwenye prophetic zaidi.
When Pastor Nnunu preaches, she's more into prophetic.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo utanisikia na kuambia vitu vya namna hii.
So you're going to hear me saying this word to you.
Kwa hiyo hii dhambi sasa ambayo inakuja imebeba mauti,
So this sin that comes carrying death,
inajiambatanisha na kitu cha kwanza tumesema ni losses au kupotelewa.
it attaches itself to what we call losses or kupotelewa.
Nisikilize kwa makini.
Listen to me, please.
Hapa kwenye kupotelewa kuna ujanja.
So where there is loss, there is also trick or...
Inakuja kupotelewa lakini katika fashion mbalimbali.
So it comes with losses, but then there is a manipulation of different fashion.
Kuna kupotelewa ambako kuna kaa tu kwenye physical.
There is type of loss that is stayed in the physical realm. That's it.
Naomba unisikilize kwa makini watu wa Mungu.
Listen to me, please.
Lakini pia kuna kupotelewa kingine kunakuja kwenye kiroho.
So there is another type of loss in the spirit.
Dhambi inapokuja na kujificha katika mtazamo wa kupotelewa kimwili au physical loss,
When sin comes in the way of physical loss,
kuna vitu vingi hapo vinapangana.
there are so many different things that line up.
Unaweza ukapoteza watu wa muhimu,
You can lose very important people.
ni physical hiyo.
That is a physical loss.
Unaweza ukapoteza afya njema,
Or you can lose your good health.
ni physical hiyo.
That is a physical loss.
Unaweza ukapoteza ndoa, ni physical hiyo.
You can lose your marriage. That is physical loss.
Unaweza ukapoteza pesa, ni physical hiyo.
You can lose money. That is physical loss.
Unaweza ukapoteza vitu vingi, ni physical hiyo.
Or you can lose a lot of different things. Those are all physical losses.
Mpaka wengine huwa wanapata shida ya akili,
Some people lose their mind.
mental issues.
Mental issues. Yes, some people have mental issues.
Hiyo nayo ni kupotelewa pia.
That is also loss.
Kazi ya dhambi ikiingia inaleta mauti.
The job of the sin, once it enters, it brings death.
Dhambi inakuja imejificha, inakuletea hasara
So when sin comes, it camouflages itself and brings you loss.
zilizowekwa katika mafungo tofauti tofauti.
It brings type of loss that are in different groups.
Hakuna kitu kinasumbua unapopatwa na kupotelewa na vitu vya thamani.
There is nothing that troublesome when you lose very important things in life.
Narudia tena jamani, naomba mnisikilize. Hakuna kitu kinasumbua kama kupotelewa na kitu kizuri
There is nothing that troublesome a lot when you use something very good.
unachokithamini sana.
Things that you value the most.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mguse mwenzako mwambie Mungu akubariki.
Touch your neighbor and say, may God bless you.
Hizi hasara
These type of losses,
zingine zinakuwaga ni short term,
Some losses are short term,
za muda mfupi, na zingine zinakuwa za muda mrefu.
and some of them are long term losses.
Wanasema every action has its own reaction.
Wanasema every action has its own reaction.
Mimi nikaongezea wakati nawafundisha watoto wangu nikasema what you don't know is the magnitude of the reaction.
Nikamwambia watoto wangu, whatever you don't know is the magnitude of the reaction.
Na hiyo definition niliwafundisha tangu wakiwa wadogo na kuirudia rudia.
And this definition I taught them when they were young, and I keep repeating over and over again.
Kuna vitu unaweza ukafanya ukanyimwa kujua consequences,
There's some things you can do, and you have a lack of knowing the consequence of those things.
unanyimwa kujua seriousness ya consequences.
And you have lack to know the seriousness of the consequences.
Zingine zinakuwa ni za muda mfupi,
Some consequences are short term, and some consequences are long term.
zingine zinakuwa za muda mrefu. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika hizi losses pia shetani huwa anaweza akaanza kwa losses zinazoonekana za kawaida.
In these type of losses,
Unapoteza mtu wa muhimu,
so the devil can start with type of losses that when you lose very important people,
asikuoneshe kwamba kumbe yule mtu ameunganika na pesa.
and it's not showing that maybe that person is attached to money.
Kwa hiyo sio tu kama unapoteza mtu, lakini kumbe na financially unakuwa umepoteza pia.
So not that you're only losing a person, but you're also going to lose money.
Kuna financial investments ambazo shetani huwa anazifuatia
Kuna type of financial investment that devil is also after
ili aweze kukutia hasara.
in order to make losses in your life.
Naomba unisikilize kwa makini.
I want you to listen to me.
Dhambi inapokutafuta,
When sin look for you,
ambayo hata leo unaponisikiliza hapo ulipokaa,
that even when you are looking, you are sitting there looking at me,
dhambi na kujua jina,
sin knows your name.
dhambi na kujua jina, dhambi nafahamu wewe ni nani, dhambi nafahamu umeitwa kuwa nani,
Sin knows your name. Sin knows who you are. Sin knows what you are called to be.
na dhambi natafuta kukufanya usiwe vile ulivyoitwa na Bwana.
And sin looking to make you not accomplish what God called you to be.
Kazi ya dhambi sio kukupa raha.
The purpose of sin not to give you joy.
Kazi ya dhambi ni kukuletea machungu.
The job of the sin is to bring you pain.
Kazi ya dhambi ni kukuletea kupotelewa.
The job of the sin is to bring you losses.
Kazi ya dhambi ni kukuletea maumivu makali.
And the job of sin is to bring you very big pain.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mguse mwenzako, mwambie unamsikiliza mchungaji.
Touch your neighbor, ask, are you listen to the pastor?
Mwambie kuna machungu yanakusubiri.
Say, tell your neighbor, there's pain waiting for you.
Mwambie kuna machungu yanakusubiri.
Tell, there's pain waiting for you.
Na kuombea Mungu, mwambie na kuombea Mungu yasikupate
But I'm praying for you that it doesn't happen to you.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Naona midomo wengine hawaambiani kabisa.
I see some people are not speaking.
You need to stay here.
You need to be here.
Next time I will mention your name.
Next time nitataja jina lako.
Because if I'm not serious about this,
Kwa sababu kama siko serious kuhusu hiki,
it was sin that destroyed our church.
ni dhambi ambayo iliharibu kanisa letu.
It was sin that destroyed our relationships.
Ni dhambi ambayo iliharibu mahusiano yetu.
Unaweza kukaa pale unacheka cheka, dhambi ikapitia kwako, tukakupoteza wewe na mama yako au baba yako.
You may be sitting there laughing, but sin can enter through you, and we can lose you and your mother or your father.
Usicheze na dhambi.
Don't play with sin.
Ninaiogopa sana.
I am very afraid of sin, because sin causes pain or losses.
Imeshanitia hasara sana. Mungu atusaidie sana kwa jina la Yesu Kristo.
May God help us. In the name of Jesus Christ.
Katika kupotelewa, nazungumzia losses sasa.
In losses, I'm talking about losses right now.
Kuna vitu vingi vinatokea hapo.
There are so many things can happen.
Unaweza ukapoteza familia,
You can lose your family.
lakini chanzo ni dhambi.
But the source of that is sin.
Kwa mtu mmoja dhambi iliingia
In one person, sin entered, and also death follow after that.
na mauti nayo ikafuatia pia. Katika hiyo hiyo kupoteza, unaweza ukajikuta unapoteza mahusiano na watu wazuri.
In the same loss, you can see that you're losing very important relationship with good people.
Inauma sana pale unapopoteza watu ambao Mungu amekupa.
It's very painful when you lose people that God gave you.
Mungu huwa anatupa watu wazuri.
God is the one who gives us good people.
Katika safari yetu ya kwenda mbinguni tunahitajiana one another.
In our journey to heaven, we need one another.
Kwa hiyo lazima Mungu anakupa watu kila mara.
So God gave us people all the time.
Kumpoteza mtu ambaye Mungu amekupa ni hasara sana, na shetani anafurahi anapotupotezea vitu vya namna hiyo.
To lose someone that God gave you is such a big loss. And the devil very happy about that. The devil is happy when he makes us lose those things.
Hebu tumpigie Mungu makofi.
Now let's clap for Jesus.
Dhambi inapoingia, Inaleta hasara zingine.
When sin It brings other losses.
Hasara zingine zinakuwa zinauma zaidi.
Other losses are more pain than others.
Kuna watu wanapoteza positions.
Some people lose their position.
Unapoteza position before God and before men.
You lose position before God and before man.
Position ni mahali fulani penye heshima,
Position is a certain place of honor, of honor, of rank,
penye cheo, rank, penye cheo ambapo shetani anakuwa anatamani upoteze.
that devil desire you to lose that position.
Wewe na mimi sio wa kwanza.
You and I are not the first one.
Walikuwepo wengi waliopoteza positions.
There are so many people before us who lost their position.
Na hata leo shetani anaendelea na kazi ile ile.
And even today, devil does the same job,
Atufanye tupoteze positions.
which causes us to lose our position.
Wengine tumeitwa kuwa wachungaji, lakini shetani anatamani tupoteze nafasi hiyo mbele za Mungu.
Some of us are called to be pastors, but the devil desires to lose that position before God.
Wengine wameitwa kuwa manabii, shetani anatamani upoteze nafasi hiyo.
Some of us are called to be prophets, but the devil wants you to lose that position.
Na mwingine unawezekana umeitwa kuwa mke wa mfalme.
And some of you are called to be a wife of a king.
Unaweza kuwa mdogo hapo hujui kwamba kumbe unakwenda kuwa mke wa rais, na shetani ameshanusa, anatafuta namna gani usiolewe na yule rais.
You might be young and don't know that. You don't know that you're going to be a wife of a president. And the devil already smelled that. And the devil desires for you not to marry that president.
Dhambi itakuharibia position.
That sin can make you lose that position.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Dhambi na katabia kengine kabaya
So sin has another bad behavior.
huwa haishi tu kutuibia vitu vya physical,
It does not only steal our physical possession,
ina katabia kakwenda mpaka inagusa afya zetu.
it also goes and touches our physical health.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Unaweza ukapotelewa na vitu vya thamani mpaka ukapata shida ya moyo.
You can lose very valuable things even until to have a heart problem.
Unaweza ukapoteza watu wa thamani
You can lose very important people and until you can have a blood pressure.
mpaka ukapata shida ya msukumo wa damu. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Na magonjwa mengine yana tabia ya kutokelezea.
And some of these diseases just happen to us.
Zote hizo ni kazi za shetani.
Those are all jobs of the devil.
Lakini katika jina la Yesu Kristo ninakuombea Mungu usipoteze.
But in the name of Jesus Christ, I pray that you don't lose anything.
Kama ulipoteza mwanzo, hautapoteza tena kwa jina la Yesu Kristo.
If you lost before, you will never lose it again. In the name of Jesus Christ, may God open your mind.
Mungu akufungue akili yako. Mungu afungue kuona kwako.
May God open your eyes
Unaweza kuigundua dhambi kila inapokusogelea.
so you can identify sin whenever it approaches you.
Unaiambia wewe dhambi, najua unaleta mauti kwangu,
So you can tell it, sin, I know you're going to try to bring death to me.
na kukataa kwa jina la Yesu Kristo.
And I rebuke you in the name of Jesus Christ.
Hebu mpigie Mungu makofi.
Now clap for Jesus.
Lakini dhambi pia sio tu kwamba inakuletea losses, inakuletea damage.
Sin also not only bring you losses, but it also bring damages.
Dhambi
Sin.
ina tabia ya kutuletea damage.
Sin has a tendency to bring us damages.
Kuna damage zingine ni za muda mfupi
Some of the damages are temporary,
na damage zingine za muda mrefu.
and some of the damages are permanent.
Kama Mungu hatokelezei akakusaidia,
If God does not appear to help you,
damage zingine zinabakia kuwa donda.
some of the damages end up being a wound.
Ni maombi yangu asubuhi ya leo na mchana wa leo,
It's my prayer this afternoon
kila damage ambayo shetani anatamani ikupate
that every damage that devil desire to happen to you, that will never come to happen to you in the name of Jesus.
isikupate kwa jina la Yesu Kristo. Rehema za Mungu zikufunike.
May the mercy of God cover you.
Rehema za Mungu zikufunike katika jina la Yesu Kristo.
The mercies of God cover you in the name of Jesus Christ.
Miongoni mwa damage ambazo zinaweza kutokea,
Among the damages that happen to us,
ziko ambazo ni spiritual na ziko ambazo ni physical.
there are damages that are spiritual and also physical.
Lakini moja ya damage ambazo tunaziogopa sana
But the one damage that I'm really afraid of
ni damage zinazotokea kwenye mahusiano.
is the damage that happened in the relationship.
Kuna namna dhambi inaweza ikaingia ikaleta damage kwenye mahusiano.
There's some way that the sin can enter and damage relationship.
Mungu tusaidie sana.
May God help us.
Yes, sir.
Nimewahi kuona watoto wanachukiana, wanachukia wazazi wao
I've seen how children hate their parents
kwa sababu dhambi iliingiza damage,
because sin entered damage,
brought damage.
brought damage.
Nimewahi kuona watu walikuwa marafiki wa karibu sana,
I've seen how people are very close friends
wanalala kitanda kimoja,
and used to sleep on the same bed, went to same school, and help one another.
wamesoma pamoja, wamesaidiana sana, lakini dhambi ikapata mlango ikaingia katikati yao,
But sin and found a door and entered among them
ikaleta damage kali sana katikati yao.
and brought a very dangerous damage among them.
Wale waliokuwa marafiki wakawa maadui wakali sana,
Those who were friends became big enemies.
wengine na machungu mazito.
And some of them enter pain, deep pain.
Kuna wengine tunazaa watoto,
And some of us have children.
na ninyi hapa ndani mmezaa watoto.
And also you people have Christ.
Damage ambayo shetani anatamani kuiweka
Every damage that the devil desires to bring between you and your relatives, between you and your children, the children of your belly, we erase in the name of Jesus.
kati yako na ndugu zako, kati yako na watoto wako, watoto wa tumbo lako, tunaifuta kwa jina la Yesu. Tunaondoa damage kwa jina la Yesu.
We remove the damage in the name of Jesus.
Bwana alikupa watoto, watoto ni baraka kwa jina la Yesu Kristo.
God gave you children. Children are a blessing. In the name of Jesus Christ, may God protect you.
Bwana akutunze, Bwana akulinde, na Bwana alinde mahusiano yako kwa jina la Yesu Kristo.
May God protect you. And may God protect your relationship in the name of Jesus Christ.
Mpigie Mungu makofi.
Now clap for Jesus. Hallelujah.
Dhambi ina mchezo wa kuja katika form ya pain.
So sin has a tendency to come in the form of pain.
Ikija inahakikisha pain nayo inafuatia.
When it comes, it makes sure pain also follows.
Hiyo pain lengo lake ni kukufanya uumie sana, ukate tamaa.
So pain, the purpose of pain is to make you really be hurt until you give up.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Sasa nataka tuangalie maandiko kidogo.
So I want us to look in the scriptures a little bit.
Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22.
The book of Lamentation,
Sura ya 3 mstari wa 22.
verse 3, chapter 22.
Utaandika Biblia yako inasema hivi. Mtanisaidia Kiswahili chake, mimi nitasoma Kiingereza.
I want you to read it. I'm going to write it down. I'm going to read it in English. Lamentation 3:22.
It is of the Lord's mercies we are not consumed, because his compassion fails not.
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Malizia.
Ni mpya kila siku asubuhi.
They are new every morning.
Uaminifu wako ni mkuu.
His faithfulness is great.
Hallelujah.
Hallelujah.
These mercies,
These mercies, huruma ya Mungu,
hizi rehema za Bwana
these mercies of God
zinahitajika sana kwetu sote watu wa Mungu.
are needed in all our lives, people of God.
Nisikilizeni watu wa Mungu, isingekuwa ni rehema za Bwana,
Listen to me, people of God. If it was not for mercies of God,
sisi wengine tusingekuwa hapa tulipo.
some of us would not be here.
Isingekuwa ni rehema za Bwana, dhambi ingekuwa ilitumaliza wengine.
If it wasn't mercies of God, sin would have finished some of us.
Isingekuwa ni rehema za Bwana, tungekuwa tulipoteza watu wazuri sana.
If it wasn't merciful God, we would have lost so many important people in our lives.
Isingekuwa ni rehema za Bwana, tungefiwa na watoto wetu wazuri.
If it wasn't for mercy of God, we would have lost our children, beautiful children.
Isingekuwa ni rehema za Bwana, tungekuwa hatumtumikii Mungu tena.
If it wasn't for the mercies of God, we would have not been serving God now, right now.
Isingekuwa ni rehema za Bwana, tungekuwa hatuwezi tena kwenda msalabani.
If it wasn't for the mercies of God, we would have never been able to go to the cross again.
Isingekuwa ni rehema za Bwana, wengine tusingeweza kuimba tena.
If it was not for the mercies of God, some of us would have never been able to sing again.
Isingekuwa ni rehema za Bwana, wengine tusingekuwa na afya tulizo nazo.
If it was not for the mercies of God, some of us would not have the health we have today.
Isingekuwa ni rehema za Bwana, wengine tungekuwa hata watoto hatuna.
If it was not for mercies of God, some of us would not even have children today.
Kwa ni rehema za Bwana, yamkini tungekuwa tulishafanyiwa operation mbalimbali,
If it was not for the mercies of God, some of us have different operations done to us.
lakini Biblia inasema ni kwa rehema za Bwana hatuangamii.
But the Bible says because of the mercy of God, we are not being consumed.
Hebu mpigie Mungu makofi kwa rehema zake.
Clap for Jesus.
Mwambie Yesu asante kwa rehema zako.
Say thank you, God, for your mercy.
Mwambie asante Baba kwa rehema zako.
Say thank you, Jesus, for your mercy.
Isingekuwa ni rehema za Bwana, wengine tusingekuwa na kazi tulizo nazo.
If it was not for mercies of God, some of us would not have the job we have.
Sio kwamba sisi ni wasomi sana, sio kwamba sisi ni bora sana, ni rehema za Bwana.
Not because we are so educated. It's not that we are so important. It's the mercies of God.
Kazi tulizo nazo ni rehema za Bwana.
The jobs we have is the mercy of God.
Hata wake tulionao ni rehema za Bwana.
Even the wives we have is the mercy of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be blessed.
Nimesema jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be blessed.
Nimesema jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be blessed.
Yuko Mungu mbinguni mwenye rehema.
There is a God who is full of mercy.
Hata sasa bado anaturehemu.
Even right now, He's giving us mercy.
Hata sasa bado anaturehemu.
Even now, He's mercying us.
Anasema sitakuacha wala kukupungukia.
He said, I will never leave you or forsake you.
Anasema uangukapo usimama tena, maana rehema zake ni mpya kila siku.
He said, when you fall, I will stand. Because His mercy are new every morning.
Hebu mpigie Mungu makofi katika jina la Yesu Kristo.
Let's clap for Jesus. In the name of Jesus Christ.
Watu wa Mungu, dhambi
People of God, sin
will cause you to lose favor with God and man.
inaweza kasababisha wewe kupoteza upendeleo, kibali kwa mwanadamu na kwa Mungu pia.
Upendeleo, kibali. Mnanisikia?
Do you hear me?
Narudia tena,
I repeat again.
dhambi inaweza kusababisha ukapoteza kibali na upendeleo kwa mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Sin can cause you to lose favors before God and man.
Maandiko yanazungumzia shetani
The Bible says the devil or Satan,
alikuwa ni malaika mkubwa sana,
he was a big angel,
lakini dhambi ikampotezea nafasi ile,
but sin make him lose the position in heaven
akachukiwa na Mungu,
and may cause God to hate him and even human being to hate him.
akachukiwa na wanadamu. Dhambi ni hatari sana.
Sin is very dangerous.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Dhambi inapokuja inataka upoteze kibali.
When sin comes, it wants you to lose favor.
Kuna mahusiano mengine tunayo na tumepata kibali mpaka pale ambapo dhambi itaingia, ndio tutapoteza kibali.
Some of the relationships we have favor until sin enters. And that's how we lose our favor.
Na kuombea Mungu kwa jina la Yesu Kristo, usipoteze kibali.
I pray for you in the name of Jesus Christ. Do not ever lose favor.
Ni kazi kupata kibali jamani, ni kazi kupata kibali.
It's very hard to get favor. It's hard to get favor.
Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, usipoteze kibali, usipoteze kibali kwa jina la Yesu Kristo.
I pray for you in the name of Jesus Christ. To never lose favor. To never lose favor. In the name of Jesus Christ.
Mpigie Mungu makofi katika jina la Yesu.
Clap for Jesus.
Adam na Eva
Adam and Eve,
nao walipoteza kibali.
they lost their favor.
Walikuwa wamepewa nafasi kubwa sana mbele za Mungu
They were given very high position before God
mpaka dhambi ilipoingia.
until sin entered.
Ilipoingia dhambi,
When sin entered,
wakapoteza kibali, wakapoteza nafasi yao.
they lost favor. They lost position.
Na kuombea Mungu, najiombea na mimi, tusipoteze vibali katika jina la Yesu Kristo.
I pray for you. And I pray for myself that will never lose favor. In the name of Jesus.
Rehema za Bwana ziendelee kutenda kazi, ziendelee kuturehemu, tusipoteze kibali kwa jina la Yesu.
May the mercy of God continue to work. Continue to have mercy on us so we don't lose favor. In the name of Jesus.
Pigie Mungu makofi.
Clap for Jesus. Hallelujah.
Dhambi
Sin
Namna ambavyo unaonekana mbele za Mungu bila wewe kujua kwamba umebadilika.
Sin has a way to camouflage you before God without you even knowing that you have changed.
Narudia tena, dhambi ina tabia ya kukubadilisha unaonekanaje mbele za Mungu,
I repeat. Sin has a way of camouflage you, how you appear before God, changing you before God
changing you bila wewe kujua.
without you knowing.
Utakuja kusikia tu Bwana anasema nimekukataa.
You just find out God says, I have rejected you. Oh.
Biblia inasema kwamba
The Bible says,
zile siku ya hukumu,
this day of judgment, people of God, do you hear me?
mnanisikia watu wa Mungu, Yesu atawaangalia, atawaambia, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, sikuwajua.
Jesus will say, depart from me, you who workers of iniquities. I never knew you.
I never knew you.
I never knew you.
Utawasikia wanalalamika, wanasema sisi
And you hear them complain and say, even I?
mbona tulifanya mambo makubwa, mbona tulitoa pepo,
How come we did this and that? How come we cast out devils?
mbona tulifanya hili na lile?
How come we did this and that?
Ni kwa sababu walipopoteza ile nafasi hawakujua.
It's because when they lost their position, they did not know.
Dhambi ina namna fulani ya kukubadilisha mbele za Mungu wewe ukiwa hujui.
Sin has a way of changing you before God without you knowing.
Na ni mbaya sana ukiwa una entertain dhambi ambayo haifanani kama ni dhambi.
It's very dangerous for you to entertain sin that does not look like sin.
Itabadilisha namna Mungu anavyokuangalia bila wewe kujua.
It will change the way God looks at you before you know it.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nasema Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu Kristo.
I say, may God help us. In the name of Jesus Christ. Ooh.
Ninakimbia haraka haraka.
I'm moving quickly, fast.
Hebu tusome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16.
Let's read the book of Samuel first, chapter 16.
Tutaona jambo hapo.
We will see something here. 1 Samuel 16.
Naomba tusome mstari wa 5 mpaka wa 7.
Let's read from verse 5 to verse 7.
Tumalize, tusaidie kusoma kwa jina la Yesu.
Amen. Neno la Mungu linasema,
Ndio.
naye akasema, naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu.
Ndio.
Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu kwa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
Aha. Jesus, my God. Jesus.
Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutizama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Ndio. Ndio. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu.
May God help us, people of God.
Nataka tusome Kiingereza.
I want us to read in English.
Grace atasoma. Sikiliza kwa makini.
Amen.
Hii ni habari kwanza, sikiliza kwanza. Hii ni habari ya Nabii Samueli.
This is a story about Prophet Samuel.
Baada ya Mungu kumkataa nani? Sauli, si ndio? Unakumbuka?
After God rejected Saul,
Anajichagulia mtumishi mwingine.
now he's choosing himself another servant.
Mungu anaenda kwenye nyumba ya Jese,
God is going to Jesse's house and sending Samuel.
anamtuma Samueli. Samueli anamwambia, niletee watoto wako wote.
And Samuel said, bring me all your children.
Samueli na yeye bado hajui ni yupi ambaye Mungu amemchagua.
Even Samuel did not know which one God chose.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Are you listening to me, people of God?
Samueli alikuwa mwanadamu, ni nabii, lakini hebu msikie anavyomuona mtoto wa kwanza.
Samuel was a human being. He's also a prophet. Now listen how he sees the firstborn.
Hebu soma mama.
And he said, peaceably, I have come to sacrifice to the Lord.
Aha. Anamwambia Jese hapo.
Consecrate yourselves and come with me To the sacrifice.
Aha.
And he consecrated Jesse and his sons and invited them to the sacrifice.
Yes. Aha. Good.
When they came, he looked on Eliab and
Aha. He looked on Eliab, the firstborn of Jesse. Unanisikia?
thought, surely the Lord's anointed is before him.
Sikiliza, yeye Samueli anaona anointing juu ya Eliabu.
But the Lord said to Samuel, do not look on his appearance or on the height of his stature, because I have rejected him.
Jesus. Jesus. My God, my God. Unajiuliza sasa hapo, kwa nini Mungu amkatae?
So you ask yourself, why did God reject him?
Huyu amefanya nini?
What did he do?
Samueli anasema naona mafuta juu yake.
Samuel said, I see anointing on him.
Naona mafuta juu yake.
I see anointing on him.
Samueli nabii mpaka naona kama anawezekana ni huyu.
Even Samuel the prophet feels like it's him.
Watu wa Mungu, Mungu atusaidie macho yetu.
People of God, may God help our eyes.
Mungu anaendelea anasema chini pale.
God continued by saying, for the Lord sees not as man sees.
Aha. Jesus.
Man looks on the outward appearance, but the Lord looks on the heart.
Aha, my God. Jesus.
Hallelujah.
Mungu anaangalia moyo.
God looks at the heart.
Mungu anaangalia moyo.
God looks at the heart.
Mungu anatujua vizuri.
God knows us well.
Maombi yangu leo, tembea na Mungu vizuri katika jina la Yesu Kristo.
My prayers today, walk with God well. In the name of Jesus Christ.
Tembea na Mungu vizuri kwa jina la Yesu Kristo.
Walk with God very well. In the name of Jesus.
Macho ya Mungu yanaona, mimi sioni, Pastor Nnunu haoni, manabii wakubwa kama Samueli hawaoni, lakini Mungu anaona kwa jina la Yesu.
God's eye sees. I don't see. Pastor Nnunu does not see. Even big prophet like Samuel don't see. But God sees. In the name of Jesus Christ.
Pigia Mungu makofi katika jina la Yesu.
Clap for Jesus. Hallelujah.
Nisikilize.
Listen to me.
Sin will cause you to visit places you are forbidden from visiting.
Dhambi itakusababisha kwenda mahali ambapo Mungu amekukataza usiende. Oh.
Sin will cause you to sleep in places you're forbidden to sleep.
Dhambi itakusababisha uende kulala mahali ambapo umekatazwa usilale.
The book of Judges, chapter 16,
Kitabu cha Wafalme mlango wa 16
it speaks of Samson.
inamwongelea Samson.
Samsoni, maandiko yanasema sura ya 16 mstari wa kwanza inasema akaenda Gaza.
The Bible says, the book of Samson, chapter 1, I mean chapter 1, 16 verse 1, Samson went to Gaza.
16 verse 1. 16. Watu wa Mungu, nataka tusome taratibu tuelewe kidogo hapo.
People of God, I want us to read slowly so we can understand.
Nataka kuomba watu wa mbele, kila nikisema mstari ibada zote lazima ufungue.
People of God, I want you to open the Bible every time I give you a scripture.
Tusome mstari kwanza wa kwanza.
1 Samuel 16.
Kuna mic pale.
Oh, sorry.
Sura ya 16, Judges.
Judges. So, the book of Judges, chapter 16.
Sorry, Judges. Aha.
Biblia inasema Samsoni akaenda Gaza,
Sikiliza, sikiliza. Samsoni akaenda Gaza.
akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake.
Aha. Nataka tusome Kiingereza, tafuta ya Kiingereza. Lakini wakati anatafuta ya Kiingereza, nisikilize kwa makini namaliza sasa.
Samson went to Gaza, and there he saw a prostitute, and he went into her.
Aha. Sikiliza, sikiliza watu wa Mungu. Why did he go to Gaza?
Watu wa Mungu, kwa nini alienda Gaza?
Kama asingeenda Gaza,
Had he not gone to Gaza,
asingekutana na hawa malaya.
he would have never met the prostitutes.
Mimi sijui Gaza zako ni zipi.
I'm not sure what is your Gaza.
Sijui Gaza ipi Mungu amekukataza usiende.
I'm not sure what Gaza God told you not to go.
Ninakwambia lazima ujue Gaza ambazo Bwana hataki uende.
I Tell you, you must know which Gaza God tell you not to go.
Gaza, sifa moja ya Gaza ina vitu vya kuvutia.
One of the
Sifa.
characteristics of Gaza has attractive things.
Kwa hiyo ukiwa unapenda vitu vinavyovutia,
So if you love attractive things, you are going to go places you are not supposed to go.
utaenda mahali huruhusiwi kwenda. Samsoni aliitwa duniani kama mwamuzi.
Now, Samson was called on earth as a judge.
Alikuwa amebeba cheo cha juu sana.
He was holding a very high position.
Lakini akawa anasahau cheo chake.
But he used to forget his position.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Akawa anasahau cheo chake.
He used to forget his position.
Anaingia mahali hapaswi kuingia.
You enter where he was not supposed to enter.
Anaenda miji hapaswi kwenda kwenye kutembelea.
He was going to the cities where he was not supposed to go.
Hebu tuendelee kusoma.
Let's continue to read.
Aha.
The Gazites were told, Samson has come here.
Ndio.
And they surrounded the place and set an ambush for him all night at the gate of the city. They kept quiet all night, saying, let us wait till the light of the morning, then we will kill him.
Aha. Aha.
But Samson lay till midnight.
Ha.
And at midnight he arose and took hold of the doors of the gate of the city and the two posts and pulled them up, bar and all, and put them on his shoulder and carried them to the top of the hill that is in front of the Hebron.
Hebu ishia hapo hapo kwanza. Hebu ona namna ambavyo, see how strong Samson was.
Now look how strong Samson was.
He was given this divine power
Alipewa hii nguvu ya ajabu kabisa
that no man had that kind of power.
ambayo hakuna mwanadamu yoyote alikuwa nayo.
He was strong with ability to push anything.
Alikuwa na nguvu za ajabu na uwezo wa kusukuma chochote kile.
But God was behind that power.
Lakini Mungu alikuwa nyuma hiyo nguvu.
He would push stuff.
Alikuwa anaweza kusukuma vitu.
There was no gate he could not remove out.
Hakukuwa na geti lolote ambalo hakuweza kulisukuma.
But your Bible continues to say,
Lakini Biblia yako inaendelea kusema
when he slept
alipokuwa amelala,
with Delilah,
alipolala na Delilah.
see how the mercies of God can come to an end?
Unaona jinsi neema ya Mungu inapokuja mwisho.
If you read from the beginning, Samson was sleeping around.
Ukisoma kuanzia mwanzo, Samson alikuwa analala nje.
You're not listening. You're not listening. You're not listening.
Haunisikilizi?
If you read carefully,
Ukisoma kwa uangalifu,
Samson was sleeping around.
Samson alikuwa analala nje,
And yet God never removed his power.
lakini Mungu hakuondoa nguvu yake.
And Samson just kept on going,
Samson aliendelea tu kulala nje.
sleeping with everything he would see.
Alikuwa analala na mwanamke yoyote yule.
He forgot his calling.
Alisahau wito wake.
He forgot who he was.
Alisahau jinsi yeye ni nani.
He was a judge.
Alikuwa ni mwamuzi.
God had put a stamp on him.
Mungu alikuwa amemwekea a seal on him.
Remember, he was not like everybody else.
Kumbuka, hakuwa kama kila mtu mwingine.
This man was sent from God.
Huyu mtu alikuwa ametumwa kutoka kwa Bwana.
If you remember the story of Samson
Kama unakumbuka story ya Samsoni
and how he was conceived,
na jinsi ambavyo alikuwa ametungwa kwenye tumbo la mama yake, alikuwa ametumwa kutoka mbinguni,
he was sent from heaven. And there were instructions of how to raise him.
na kulikuwa kuna maelekezo maalum ya kumkuza.
When you and I were born,
Wakati wewe na mimi tunazaliwa, hakukuwa na maelekezo yoyote, lakini sio kwa Samsoni.
there was no instructions. Not Samson. He forgot who he was.
Samsoni alijisahau yeye ni nani.
The grace and the mercy of God was upon him.
Huruma za Mungu na neema za Bwana zilikuwa kwake, hata vile alipokuwa anatembea na wanawake mbalimbali.
Even when he slept around, I believe he got used to that.
Naamini kabisa alikuwa ameshazoea kulalala na wanawake.
That he would sleep around and not lose his power.
Alikuwa analala na wanawake wengi, lakini hapotezi.
He did not know that there was Delilah waiting.
Hakujua kwamba kulikuwa kuna Delila anasubiri.
The Bible says that Delilah was sent by the Philistines.
Biblia inasema Delila alikuwa ametumwa na Wafilisti,
Because Samson became an enemy of the Philistines.
kwa sababu Samsoni alikuwa ni adui wa Wafilisti.
Philistines were a different kind of enemy.
Wafilisti walikuwa ni maadui wa aina tofauti.
These were persistent enemies.
Hawa walikuwa ni maadui wa kudumu.
Samson was not supposed to take them easy.
Samsoni hakutakiwa kuwachukulia juu juu.
Kuna maadui wengine usiwalegezee.
There are some enemies that you're not supposed to take them easy.
Hawachezi Bwana.
They don't play.
Wametumwa kwa kazi maalumu.
They've been set for a specific assignment.
Hawatalala mpaka wamekupata.
They're not going to rest until they get you.
Tumesoma hapa, hawakulala, walikaa macho usiku kucha, wanatafuta kumkamata Samsoni.
We read here in the word that the enemies didn't sleep. They wasted all night looking for Samson.
Let's continue to read. Nataka uruke uende mstari wa 15.
Hallelujah.
All right, verse 15. The Bible says, and she said to him, how can you say I love you when your heart is not with me? You have mocked me these 3 times, and you have not told me where your great strength lies.
Sikiliza Delilah lugha anayotumia.
Listen to the language Delilah is using.
Delilah alikuwa ni mwanamke, lakini ilikuwa ni dhambi.
Delilah was a woman, but she was a sin.
Nisikilize kwa makini.
Listen to me carefully.
Wewe unaona mrembo nje.
You just see a beautiful woman outside.
Samson alipaswa kumwangalia Delilah aone dhambi.
Samson was supposed to look at Delilah and see sin.
Mungu atufungue macho, watu wa Mungu.
May God open our eyes, people of God.
Yule mwanamke alikuwa mtaalamu.
That woman was a professional.
Wengi wetu hapa ndani hatujawahi kukutana na wataalamu bwana.
Most of us have never met professionals.
Kwa hiyo makelele ni mengi kwamba mimi nimeokoka na nguvu za Mungu na mimi nimeokoka. Hujakutana wewe na vitu.
So you have a lot of noises because you say, I'm strong.
Kuna professional huko nje bwana.
They are professional outside.
Wamekaa vizuri.
They are very positioned very well.
Pako analo,
But they got face they have,
sura wanayo, Kiingereza wanakigonga
English they can talk.
na lugha zote wanazo.
And all the languages they have.
Toni za sauti zao akizungumza unasikia, unataka kusikiliza zaidi.
I mean, when they speak, they make you want to listen even more.
Akitabasamu unatoka ukonda.
When they smile, you lose your saliva.
Nasema kuna wataalamu huko nje.
I'm saying they are professional out there.
Mungu atulinde, nakwambia.
May God protect us.
Nasema Mungu atulinde.
I repeat, may God protect us.
Kuna majizi huko nje.
There are some thieves.
Kuna wahaini huko nje bwana.
There are some professional thieves out there.
Delilah alikuwa mmoja wao, mtaalamu.
Now, Delilah was one of them. She was a professional.
Akamwangalia huyu mnadhiri wa Bwana.
Now, she looked at this man of God, judges of God.
Mnadhiri wa Bwana.
He was appointed of God,
Mnadhiri kwa Kiingereza. Mnadhiri wa Bwana.
the Nazarene of God.
Akamwangalia mnadhiri wa Bwana.
He looked at the Nazarene of God, Nazarene.
Hakujali kama ni mnadhiri wa Bwana.
She did not care he was a Nazarene.
Unasogea sogea na vyeo vyako, mimi ni mchungaji.
You come with your position, I'm a pastor.
Mimi ni prophet major 6 au major 0, whatever it is.
I am a prophet, major 0, major 6.
Shetani hajali kabisa.
Devil does not care.
Wale wanawake wataalamu haangalii jina lako.
Those women professionals, they don't care about your name.
Delilah alikuwa haoni kwamba huyu ni mnadhiri wa Bwana.
Delilah did not care that this was a Nazarene of God.
Akaanza kutumia maneno mazuri.
She started using very professional words.
Akatumia maneno mazuri.
She used very good words.
Hebu endelea kusoma mstari wa 16.
Continue to read verse 16.
Aha.
The Bible says,
Ndio.
And it came to pass
and
Aha.
when she pressed him daily with her words and urged him.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Ngoja kwanza mama, ngoja taratibu kidogo. Watu wa Mungu tunamaliza, tunajua tunamaliza. Mwangalie mwenzako mwambie tunamaliza.
people of God, look at your neighbor and say, we are about to finish.
Ukiwa unasoma Biblia wakati mwingine kuna maneno ukiyaona unapunguza mwendo.
So when you read some words, you need to slow down some of the words. When you read them, you need to slow down.
Soma taratibu hilo neno.
And it came to pass when she pressed him daily with her word.
Na unaona anasema neno pressed him, lakini kwenye King James natumia neno jingine.
Uh-huh.
Inasema neno pestered him.
Uh-huh.
To pester
Uh-huh.
Okay.
means to annoy, bother, harass persistently with the petty irritations, questions and requests. Unajua unasoma tu vitu, unasoma vitu, tunasoma juu juu.
Now we're just reading lightly. We're not really reading deep
Hii ilikuwa ni pressure sio ya kawaida.
That was a pressure no other.
Endelea kusoma mstari wa 16.
And it came to pass when she pressed him daily with her words and urged him, so that his soul was vexed unto death,
Aha. Ndio. Yes. Come on. Ndio. Aha.
that he told her all his heart and said unto her, There hath not come a razor upon mine head, for I have been a Nazarite unto God from my mother's womb.
Come on.
If I be shaven, then my strength will go from me, and I shall become weak like any other man. Yes, nisaidie. Oh, Lord.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
In the name of Jesus Christ.
Never look at yourself like any other man.
Usijiangalie wewe kama mwingine.
Yes, sir.
Samson confesses. Anakiri.
Samson alikiri,
If you take out this hair,
kama ukininyoa nywele
I will be like any other man.
nitakuwa kama mwanadamu mwingine.
It means he was not like any other man.
Kwa maana yake alikuwa sio kama mwanamume mwingine.
Hata wewe haupasi kuwa kama watu wengine.
Even you, you are not supposed to be like any other man.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, you are not supposed to be like any other man.
Kwa jina la Yesu. Haupasi kuwa kama watu wengine. Mungu alipokuwa anakuumba, alikuumba na utofauti.
When God created you, He created you differently.
Alikupa uzuri wa tofauti.
He gave you different beauty.
Alikupa uwezo wa tofauti.
He gave you abilities.
Alikupa vitu vya tofauti.
He gave you different things that are different.
Wewe sio kama watu wengine.
You are not like any other man.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Chochote ambacho shetani amekutendea
Whatever the devil has done to you,
na kukufanya uwe kama wengine,
and to make you be like any other man, I return to you in the name of Jesus.
nakirudisha kwa jina la Yesu. Nakirudisha kwa jina la Yesu.
I return to you in the name of Jesus.
Chochote ulichopoteza ambacho Mungu alikuletea, Mungu akakutia ndani yako, ukawa tofauti na wanaume wengine, ukawa tofauti na wanawake wengine, lakini shetani akakuibia.
Whatever you lost, that God gave you, and God put it back to you, to be different than other men, to be different than other women. But the devil stole it.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kirudi, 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 kirudi kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Return to you. Come back to you. Come back to you. Come back to you. In the name of Jesus Christ.
Pigia Mungu makofi na vigelegele.
Clap for Jesus in the name of Jesus. Hallelujah.
I have too much to talk about.
Na vitu vingi vya kuongelea.
Let me close with this last one.
Ngoja nifunge na hiki cha mwisho.
Sin will cause you to eat the forbidden fruit.
Dhambi itasababisha ule tunda lililokataliwa.
Sin will cause you to eat the forbidden sin.
The forbidden fruit.
Fruit, thank you.
Dhambi itasababisha ule tunda lililokataliwa.
Genesis chapter 3.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, tusome hapo
Let's read. And we're going to close.
na tutafunga baada ya hapo.
Basi nyoka alikuwa mwerevu
Rudia tena, rudia tena.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Aha. Ndio. Ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Aha. Come on. Come on.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Come on. Come on. Ha. Come on. Jesus. Endelea.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho.
Aha. Jesus. Come on, come on. Hebu ishi hapo hapo kwanza.
My Lord.
Let's finish this.
Tumalize.
Verse number 1.
Mstari wa kwanza
It gives the qualities of the devil.
inatupa namna za shetani.
Qualities means the abilities.
Qualities means uwezo wa shetani, sifa za shetani.
Mstari wa kwanza unakuelezea shetani alivyo.
Verse 1, it tells you qualities of the devil.
Tumesomaje? Inasema alikuwa ni
What did we say the devil was?
mwerevu. Kiingereza inasema crafty.
Crafty. Crafty.
Unajua crafty maana yake, si ndio?
You know what the meaning of crafty means?
Mtu anaweza akatengeneza kitu,
Somebody can make something.
mwenye uwezo wa ajabu.
A very high ability.
Dhambi
Sin
ni mali ya shetani,
belongs to the devil.
na yeye ni mtaalamu wa kuitengeneza.
And he is a mastermind of how to craft sin.
He is very crafty.
He's very crafty.
Kwa hiyo yeye sasa anakuja kwa Eva.
So Satan comes to Eve.
Kwa nini haji kwa Adamu?
Why did not Satan go to Adam?
He's crafty.
Because he's ni mwerevu.
Wamama ndio wanatupa uhai sisi wanaume.
Women are the one who give birth to us men.
Wanatupa uhai.
Give us life, us men.
Unanisikia?
Do you hear me?
Mwanamke anaweza kumfanya mwanamume akawa ana raha, akawa na furaha, au akawa na machungu.
A woman can cause a man to be happy, to be joyful, and to be painful, to be in pain.
Siku mtamuona mwanamume ambaye hataki mwanamke kabisa, mnitafutie namba yake ya simu.
The day you find a man who does not want a woman, please give me their number.
Mpaka hata tukifika mahali fulani, God forbid, inatokea jambo baya, halafu unampoteza mwanamke wa kwanza, hausemi kwamba nimekoma.
God forbid, even to a point where when you lose your first woman, you don't say, I'm done.
Unatafuta wa mwingine tena.
You're going to find another woman.
Mungu alivyotumba wanadamu, mwanaume na mwanamke tunategemeana, lakini mwanamke amepewa nguvu ya ajabu sana
That's how God created us human beings. A man and a woman. We depend on one another. But woman has been given very high ability
kumtunza mwanamume.
to protect or to nurture a man.
Thank you, ngoja nirudie tena. Mwanamke amepewa nguvu ya ajabu sana
Woman has been given the ability that is very high to nurture on a man and to care for a man,
kumtunza mwanamume na kumhudumia mwanamume kwa vitu ambavyo mwanamume hawezi kuvipata popote pale.
for things that a man can never get it from any other person.
Hawa wanaume wanaojifanya wanakuwa wanawake,
Those men who pretend to be women, broken wrist,
hata ufanyeje huwezi kuwa na sauti kama ya msichana.
no matter what, you can never be a woman. You can just be broken wrist.
Mwanamke amepewa sauti kama mwanamke.
A woman has been given a voice as a woman.
Ukimpata unayempenda akicheka tu kale ka sauti,
If you find the one you love, once she smiles, if you hear her voice smiling, you are looking for your wallet.
unatafuta wallet iko wapi?
Where is it?
Nguvu ya mwanamke ni hatari sana.
The power of a woman is amazing.
Shetani akamsogelea.
Now, Satan approaches a woman.
Sikiliza makosa aliyoyafanya huyu mwanamke.
Now, listen to the mistake this woman did.
Cha kwanza, alikuwa haruhusiwi, lakini alimpa sikio shetani.
First thing, she was not allowed, but she gave her ear to Satan.
Kuna watu usiwape sikio.
There are certain people you can never give your ears to.
Usijifanye wewe una uwezo wa kusikiliza na kufanya maamuzi sahihi.
Don't pretend like you can listen and make the right decision.
Shetani ni mwerevu.
Satan is very crafty.
Akikuletea mtu anajua ameleta mtu sahihi.
When he brings you a person, he knows he brings the right person.
Ukimpa sikio tu umekwenda.
Once you give him your ear, you are done. E.
Kosa la pili,
Second mistake.
Akasikiliza a wrong thought, idea.
She listened to a wrong thought or idea.
Aliposikiliza lile neno, lile shauri,
Once she listened to that thought,
likaanza kufanya kazi kwenye akili yake.
thoughts start working in her mind.
Kosa jingine akafanya,
The third mistake she did,
akajitumbukiza kufanya mazungumzo na yeye, anajieleza.
she started to have a conversation with Satan.
Kuna watu ukianza tu kuzungumza naye
There are certain people, when you start having conversation with them, they say, ooh, I gotcha.
anasema nimekupata. Wewe unafikiri Benson alisha Columbus hivi hivi?
Do you think Benson just end up in Columbus just like that?
Unamjua Benson wewe?
Do you know Benson?
Benson msomi.
Benson is educated.
Benson Mungu amembariki, ana akili mbaya sana.
Benson is very smart.
Ni miongoni mwa Wakenya wana akili sana.
He is among Kenyans who are very educated.
Alikuwa anaishi namtumia kwa sababu ni kijana wangu, sina wasiwasi kabisa. Alikuwa anaishi Texas.
He used to live in Texas.
Kuna joto, hakuna baridi na snow.
There is no snow in Texas.
Mambo ya kushovel snow hakuna.
There is no shoveling of snow in Texas. Come on.
Nimalizie nisimalizie? Yuko Columbus anasukuma snow.
I'm just saying, he's in Columbus right now, pushing snow.
Alikata tiketi akishuka anashuka Columbus.
He got a ticket. He landed in Columbus.
Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya.
Hallelujah. I say hallelujah.
Kuna ile ambayo ni ya Mungu inakuwaga nzuri sana.
There is a God which is so good.
Kuna ile ambayo ni kumpatia sikio mtu sahihi, inapendeza sana.
There is a way of giving your ear to the right person. It's very good.
Ukimpa Mungu sikio anakunong'oneza vitu vizuri.
When you give your ear to God, He give you tell you very good things.
Ukimpa Mungu sikio anakwambia vitu vizuri.
When you give your ear to God, He tell you good things.
Ukijua kutafuta muda wa kumpa Mungu sikio atakusemesha vitu vizuri.
If you know how to give your ear to God, He was going to talk to you good things.
Atakupatia maelekezo.
He's going to give you instructions.
Atakwambia ukanyage wapi, usikanyage wapi.
He's going to tell you where to step and where not to step on.
Atakwambia usiongee na nani, uongee na nani.
He will tell you who to speak to, who not to speak to.
Lakini Eva akampa sikio shetani,
But Eve gave her ear to Satan.
alafu akajitumbukiza kufanya mazungumzo naye.
Then she entered the conversation with Satan.
Kosa kubwa sana.
Huge mistake.
Kosa lingine,
Another mistake.
Biblia inasema
The Bible says,
alioneshwa lile tunda,
now she was shown this fruit.
akasema haya maneno. Hebu soma,
And she said these words. Now let's read.
soma mstari wa 6.
Verse 6 says, so when the woman saw the tree was good for food,
Tulia, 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 tulia. Kwanza alivyoangalia tu akaona mti ule,
first of all, when she looked at the tree,
cha kwanza aliona nini?
the first thing she saw was what?
Kiingereza inasema
Was good for food.
for.
Food.
Ni vile muda umeniishia.
Ooh, I don't have time.
Jamani. Shetani alikuwa anajua kwamba atakapouona ataufananisha ni mzuri kwa ajili ya chakula.
So the devil, Satan knew once she saw it, she would compare to be good as food.
Shetani anaanza kuonyesha mwanamke, akakuonyesha kwamba huyu ni mzuri kwa kulala naye.
Satan can show you a woman and say, this woman is good for you to sleep with her.
Shetani anaanza kuonyesha jambo na anakupatia ni nzuri kwa ajili ya jambo gani.
Satan can show you something and tell you it's good for certain things.
Shetani anaweza kukuonesha mwanamke na akakwambia ni mzuri yeye kuwa mke, lakini ni wa shetani.
Satan can show you a woman and say, this woman is good as a wife, but she's a devil.
Anamuonesha mti, halafu mama anauona mti, halafu anaona uzuri
Satan showed Eve a tree, and tree was good
for food.
for food.
Viko vitu vingi sana shetani huwa anatuonesha na anatupatia maana zake.
There are so many things that Satan shows us and give us meaning for them.
Ni maombi yangu Mungu akulinde.
It's my prayer for God to protect you.
Shetani asikuoneshe kitu kizuri
That Satan do not show you good things
kinachofaa kwa jambo zuri, kumbe mwisho wake ni upotevu.
that are good for good things. But the end is In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo. Nasema katika jina la Yesu Kristo.
I said, in the name of Jesus Christ, may God protect you in the name of Jesus.
Bwana akulinde katika jina la Yesu. Kosa jingine akalifanya
Another mistake she did.
aliposikiliza na kuona
When she listened and she saw,
emotions zake za pleasure zikawa activated. His emotions of pleasure was activated.
her pleasure emotions were activated.
The pleasure of emotions were activated.
The pleasure of emotions were activated.
Akaanza kuona uzuri,
She started seeing beauty.
akaanza kulitamani, kutamani ule mti.
And she started to desire that tree.
Na maliza kwa kusema hivi,
I'm finishing by saying,
shetani ana tabia ya kutuonesha vitu ambavyo nyuma yake kuna dhambi.
Satan has a tendency of showing us things that behind them there are sins.
Lakini hutaiona dhambi,
But you will not see the sin.
inakuwa camouflage.
But imekuwa imejificha.
Eva alikuwa hata hawazi kwamba hivi huu sio ule mti ambao nimekatazwa.
Eve did not even think that, was this the tree I was
Forbidden.
forbidden?
Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu Kristo.
May God help us. In the name of Jesus Christ.
Mungu atulinde na kila ambacho shetani ameficha dhambi nyuma yake.
May God protect us from everything that the devil is preventing, I mean, hiding sin behind it.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tuone chochote ambacho nyuma yake kuna dhambi.
May God help us to see everything that is behind it, there is sin behind it.
Bwana atupe uwezo kukataa
May God give us ability to say no.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Hebu naomba tusimame.
Now let us all stand.
Watu wa Mungu,
People of God.
kwa mtu mmoja dhambi iliingia
And one man, sin entered,
na mauti ikafuatia.
and death followed.
Funika macho yako.
Close your eyes.
Kama upo hapa ndani,
If you are in this house today,
funika macho everybody.
everybody funika macho, close your eyes.
No one looking around.
Hakuna kuangalia.
If you're here today
Kama upo mahali hapa leo
and you need God's forgiveness
na unahitaji msamaha wa Mungu
for anything you feel
kwa chochote unachokisikia
does not please God,
ambacho hakimpendezi Mungu,
anything,
chochote kile,
every eye closed,
kila jicho funga,
hakuna mtu anayeangalia.
no one looking around.
Kama uko hapa ndani
If you are in here today
unapenda kumwomba Mungu msamaha,
and you would like to ask God for forgiveness,
hata kwa ule uongo ambao unausema wa juu juu,
even in the light lies that you have told,
hata zile ahadi ulikuwa unatoa lakini usitimizi,
even the promises you made that you never fulfill,
huwezi kuniambia umekaa hapo uko salama kabisa.
you cannot tell me that you are sitting there all safe.
Nyosha mkono juu.
All of us.
Naona mikono kila mahali. Naona mikono kila mahali. Naona mikono kila mahali. Shusha mikono yako. Karibia kila mmoja ameinua mkono wake.
Almost every single one of you guys raise your hand.
Naomba utamke maneno haya sasa,
I want you to repeat after me.
ukiwa umeinua mikono yako juu.
As you're raising your hands up,
Sema, Bwana Yesu,
say, Lord Jesus, I come before you.
nakuja kwako, ninatubu dhambi zangu na makosa yangu.
Ninatubu dhambi zangu na makosa yangu.
Kila dhambi niliyokutenda,
Kila dhambi niliyokutenda, ninaomba unisamehe.
ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba unioshe, naomba unisaidie, nikupendeze wewe,
Ninaomba unitakase. Ninaomba unioshe. Ninaomba unisaidie.
Wewe.
Naomba unisaidie niupendeze moyo wako katika jina la Yesu.
Naomba unisaidie niupendeze moyo wako katika jina la Yesu.
Nitakase Yesu, nisafishe Yesu, ninatubu dhambi zangu zote, ninaomba rehema, ninaomba rehema, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unijenge upya, nijenge upya.
Nitakase Yesu, nisafishe Yesu. Ninatubu dhambi zangu zote. Ninaomba rehema, ninaomba rehema. Naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unijenge upya, nijenge upya.
Nimekuja kwako, nimekimbilia kwako, nisiaibike, nishike mkono, uniongoze, unisaidie katika jina la Yesu Kristo.
Nimekuja kwako, nimekimbilia kwako, nisiaibike. Nishike mkono, uniongoze, unisaidie katika jina la Yesu Kristo.
Karibu moyoni mwangu Yesu, ninakupenda Yesu, ni kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.
Karibu moyoni mwangu Yesu, ninakupenda Yesu. Ni kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Weka mkono wako kifuani.
Amen. Put your hand on your heart chest.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nawaombea watoto kwa watakatifu wako hawa, watoto wako wapendao, katika jina la Yesu Kristo. Nami najiombea Bwana kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba utusaidie na Baba utujaze nguvu, Baba utushike na mkono wako, tujaze Roho wako Mtakatifu anayeweza kutuwezesha kuishinda dhambi katika jina la Yesu. Tulinde na mabaya, tulinde na mitego, tuepushe na mitego kwa jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu kwa utukufu wako Bwana, ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, na kila mmoja sema amen.
Amen.
Pigie Mungu makofi, mpigie Mungu makofi.
Clap for Jesus, clap for Jesus.
You may be seated in the presence of the Lord.
Naweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Hallelujah.
Katika jina la Yesu Kristo tutakwenda kumtolea Mungu sadaka.
In the name of Jesus Christ. We're going to give our offering to the Lord.
Na washukuru sana kwa kuwepo leo.
I thank you so much for being here today.
Kwa neno hili Mungu akusaidie,
On this word, may God help us.
akutie nguvu kujilinda na dhambi.
May God strengthen you to protect yourself from sin.
Lakini kumbuka kwamba rehema za Bwana zipo.
But remember, the mercies of God are there.
Bwana atakusaidia.
God will help you.
Fanya bidii uwezavyo.
Now do your best to do as you can.
Muoneshe Mungu na jitahidi.
Show God that you're trying.
Mungu atakusaidia pale usipopaweza.
God will help you where you are not able to.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Niwashukuru waliojiunga na Facebook
I want to thank those who join us via Facebook and also YouTube as well.
na YouTube pia. Mungu awabariki sana.
May God bless you richly.
Tunawapenda sana.
We love you.
Tunakwenda kumtolea Mungu sadaka.
We are going to give offering, and we welcome you to give your offering on this altar in the name of Jesus Christ.
Tunakukaribisha sana uweze kumtolea Mungu sadaka yako katika madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo. Wakati unajiandaa na sadaka yako, nataka kuwashukuru kila mmoja wenu kwa maombi unayoyaomba kwa ajili ya kanisa.
As you're preparing your offering, I want to thank each one of you for your prayer that you pray for this church.
Nikukumbushe jambo moja,
I want to remind you one thing.
endelea kumwombea kila unayeweza kumkumbuka.
Remember to pray for whoever you remember to pray for.
Kanisa letu lazima tuombeane.
Our church, we must pray for one another.
Nasema kanisa letu lazima tuombeane.
In our church, we must pray for one another.
Narudia tena, kanisa letu lazima tuombeane.
I repeat again, our church, we must pray for one another.
Lakini pia nikukaribishe kuombea watoto wetu.
But I also want to invite you to pray for our children.
Tuna watoto bado ni wadogo, wana maumbo makubwa, lakini ukimwangalia bado hawezi kuwaza kama mtu mzima.
We still have young children who have big bodies. But when you look at them, they cannot think as grown up.
Shetani anapenda watoto wa namna hii.
Devil love children like that.
Usiache kuombea watoto katika jina la Yesu Kristo.
Don't forget to pray for our children. In the name of Jesus Christ.
Mungu akubariki sana.
May God bless you richly.
Wakati unaendelea kujiandaa na sadaka yako, kumbuka ahadi uliyomwambia Mungu.
As you continue to prepare your offering, remember the promise you made to God.
Narudia tena, wakati unajiandaa na sadaka yako,
As you're preparing your offering,
kumbuka ahadi uliyomwahidi Mungu
remember the vow you made to before God
kwamba utamtolea sadaka kwa uaminifu.
that you're going to give to God faithfully.
Je, unajiona umekuwa mwaminifu?
Are you faithful?
Simamia uaminifu uliomwambia Mungu.
Now stand on the promises you gave to God.
Rehema za Bwana zinakuwaga na expiration date.
Mercies of God have expiration date.
Usiende mbali sana.
Don't go too far.
Usimwekee Mungu tarehe.
Don't put date on God.
Mungu akusaidie sana.
May God help you.
Mheshimu Mungu kwa sadaka yako.
Now honor God with your offering.
Mheshimu Mungu kwa malimbuko yako.
Honor God with your offering.
Mungu atalinda yanayobakia.
And God will protect the rest.
Usipofanya hivyo, hata unayotunza shetani anatamani akunyang'anye katika jina la Yesu Kristo.
If you don't do that, Even if whatever you are protecting, the devil will like to steal from you. In the name of Jesus Christ.
Kwa wale ambao mko tayari, nawakaribisha kuleta sadaka mbele za Bwana
For those who are ready, I want to invite you to give unto the Lord.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Tutaimba wakati tunaleta sadaka zetu.
We are going to sing as we bring our offering to the Lord.
Jesus. Karibu ulete sadaka yako sasa.
I want to welcome you right now to bring your offering to the Lord.
Jesus.
Hallelujah.
Unaweza, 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 e Mwokozi. Oh, unaweza, e Mwokozi. Unaweza Bwana, unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza Bwana, unaweza, e Mwokozi. Unaweza Bwana, unaweza, e Bwana, unaweza, e Bwana, unaweza, e Mwokozi. Unaweza Bwana, unaweza, e Mwokozi. Watupenda Bwana, watupenda, watupenda, e Bwana, watupenda, e Mwokozi. Watupenda Bwana, watupenda, e Mwokozi. Watujali Bwana, e Bwana, e Bwana, watujali, e Mwokozi. Watujali Bwana, watujali, e Mwokozi. Tusimame, tusimame.
Let us stand.
Jesus, you are so holy. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Katika namwomba Pastor Nnunu apate kuja mbele na Elder Gladys.
Pastor Nnunu and Elder Gladys.
Naomba kila mmoja nyosha mikono yako mbele.
I ask you to stretch forth your hands.
Kabla ya siku ya leo, wengine wamekutolea wakiwa Tanzania, wengine wakiwa sehemu mbalimbali. Baba, tunakuja mbele zako tukuileta sadaka hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu uliyejaa wema na rehema, wabariki watu wako kwa sadaka waliokutolea leo. Wasaidie watoto wako hawa Bwana kukutolea zaidi. Linda Baba fedha zao na afya zao na mali zao na investment zao kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mtakatifu ukawatunze watu hawa, ongeza mapato yao, wafungulie milango ya baraka katika jina la Yesu. Walinde na magonjwa katika jina la Yesu, walinde na mabaya kwa jina la Yesu, walinde na mitego katika jina la Yesu. Chochote kile kilichotegwa wasichokijua kakiondoe Bwana kwa jina la Yesu. Nakushukuru Bwana kwa sadaka hii, ipokee sasa ukaibariki. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na kila mmoja sema amen.
Naomba tumpigie Mungu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah. Ninaomba tukae.
You may be seated.
Nawashukuru sana waliojiunga nasi
I thank those who join us via Facebook,
YouTube na Facebook.
YouTube and Facebook.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Asanteni sana.
Thank you so much.
Mungu awatunze.
May God protect you.
Mungu awalinde na mabaya.
May God protect you from evil.
Mungu ategue mitego iliyotegwa kwa ajili yenu.
May God
Mungu acancel mitego ambayo imetegwa kwa ajili yenu
cancel every trap of the enemy in the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo. Mungu awaondolee magonjwa, kila ugonjwa uliopewa,
May God remove all diseases. Every disease that was given to you.
kila ugonjwa uliopewa na shetani, katika jina la Yesu tunaukausha kwa moto, tunaukausha kwa moto kwa jina la Yesu Kristo.
Every disease that was given to you by the Satan. In the name of Jesus Christ, we cancel by fire. We dry by fire. In the name of Jesus Christ.
Bwana akupiganie vita vyako.
May God fight your battles.
Tunakushukuru sana kujiunga nasi.
We thank you for joining us today.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Tutaonana tena kipindi kijacho.
We'll see each other next time.
Bye bye.